Moja kati ya video ambayo imesambaa saizi mtandaoni ni video ya mwanadada au mwanamuziki kutoka nchini Tanzania na ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Namzungumzia Zuchu. Zuchu ni moja kati ya watu ambao wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Najua kila mtu anajua kuhusiana na hiko, lakini hapa kati kulitokea sintofahamu kati ya Diamond Platnumz na mdada ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Rita. Kama uliona ile video ya My Baby ambayo Diamond Platnumz alifanya remix pamoja na Chike kutoka nchini Nigeria, alikuwa ni video vixen, kwamba kulikuwa kuna mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea behind, watu tulikuwa hatujui. Lakini hapa juzi kati mwezi ulioisha lilikuja la kuibuka baada ya bidada kuvujisha video akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaja akareply ile akasema kwamba mahusiano yao yalikuwa ni way back toka mwaka 2023, lakini ukiangalia zile video pamoja na reaction unaona kwamba ni mpya kabisa, kwamba penzi lao liko mpya. Na kulikuwa kuna baadhi ya message ambazo bidada alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa akichati na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuja kujibu hiko akasema kwamba yeye hataongea sana, bali anaviachia vyombo vya usalama vifuatilie hili swala ili kusudi kwamba bidada akamatwe, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana duniani right now, hata Tanzania, Afrika, hata ukivuka mipaka boda tunazungumzia. Lakini akitokea mdada yoyote au akitokea mtu yoyote ambaye anakuja kuchafua brand yake kutokana na ukubwa alionao, ili kupata tu tension, ili kupata tu wafuasi, ili kufuatiliwa, basi kuna namna fulani inabidi sheria zifuatwe, au kuna namna fulani inabidi afanye ili kusudi kwamba alinde brand yake ambayo aliyokuwa nayo. Na bidada aliandika ujumbe mrefu kuhusiana na the way ambavyo Diamond Platnumz alivyo. Hata Mange Kimambi naye alikuja kuthibitisha hicho, as we know kwamba Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wanafichua mambo mengi ambayo yamekuwa yana happens behind, ambayo sisi mimi na wewe tunakuwa hatuyajui. Lakini all in all ni kutaka kuonesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika behind, lakini tunakuwa hatuelewi ni namna gani vinafanyika. Lakini Zuchu sasa yeye kutokana na kile ambacho kilitokea way back, na kulikuwaga hakuna reaction yoyote ile ambayo Zuchu aliwahi kuichukua huko nyuma, lakini baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika, Zuchu alikuwa anapiga freestyle, na kama unavyojua kwamba Zuchu ni mtoto wa Zanzibar, na almost watu wa Zanzibar ni watu ambao wamebarikiwa sana kuimba mashairi, especially muziki wa taarabu, ndivyo? Hata the way ukimwangalia Zuchu kazaliwa katika hiyo familia, ukiangalia mama yake ni mwimbaji mkubwa sana wa masuala ya taarabu nchini Tanzania, namzungumzia Bi Khadija Kopa, moja wanawake ambao wanafanya vizuri sana katika hiyo kind ya muziki, si ndivyo? Lakini Zuchu alikuja kujibu hiko, na kama unakumbuka vizuri katika ule ujumbe ambao bidada Rita alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba aliwahi kuzungumza na Diamond Platnumz na alimpangia nyumba maeneo ya Tabata, lakini siku zinavyozidi kwenda Diamond alikuwa provide kabisa kodi ya nyumba ambayo bidada alikuwa anakaa hapo. Lakini sasa Zuchu kupitia hiyo freestyle ambayo alikuwa anaifanya kwa mahadhi ya Zanzibar akaja kusema kwamba unaninunia mimi kama ndio ninayekulipia kodi, si ndivyo? Na watasema sana, lakini still sisi penzi letu litaendelea kupambana, si ndivyo? Na Mariamu Odemba naye amekuja kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na ile video ambayo Zuchu alishare, kile kijembe ambacho alikuwa anakipeleka kwa bidada Rita kutokana na skendo ambazo zilikuwa zinaendelea nyuma kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. As we know kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako kwenye mahusiano, na Mariamu Odemba akasema kwamba na akampongeza Zuhura kutokana na kile ambacho amekifanya kwamba huu ni muda sahihi wa wao kufanyaje kutulia pamoja kusudi kwamba waendelee kulipambania penzi lao liweze kusimama, na akaahidi kwamba yuko radhi kwamba kwenye harusi ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu atakuja kufanyaje, atakuja kuishuhudia hiyo harusi. Na kama nakumbuka ni mwezi ulioisha wakati mkutano wa CCM unafanyika Dodoma, Diamond Platnumz aliahidi kwamba before ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi atakuja kumuoa Zuchu, lakini hatujaona chochote ambacho kimetokea. Maybe kuna mipango ambayo wawili wanayo, mimi na wewe tunawezekana tukawa hatujui, lakini ole ni ole ni kufanyaje kuweka tension ili kusudi kwamba Zuchu asionekane kama vile anachezewa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Mondi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao sana wengi sana ambao maybe tulitegemea kutakuwa kuna ndoa, lakini kumekuwa hakuna. Lakini kwa Zuchu alikuja akaahidi kwamba before mwezi mtukufu wa Ramadhani basi atakuja kufunga ndoa, lakini hakuna kilichotokea, si ndivyo? Lakini all in all kwamba Zuchu amekuja kujibu kile ambacho Bibi Elita ambaye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Baby kwamba walikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, afu Diamond Platnumz akaja kama vile kumtelekeza na haja provide chochote ambacho alikuwa amemwahidi wakati wako kwenye mahusiano, na alimpangia nyumba lakini hakuweza kuprovide Provide kodi yoyote. So wewe kama mdau wa masuala ya entertainment una ujumbe gani kuhusiana na video ya Zuchu ambayo amerudisha kijembe kwa bibie? Imekuwa kama kijembe kwa bibie kutokana na kile ambacho kina trend mitandaoni kwamba anatoka na Diamond na Diamond kashindwa kabisa kuprovide kodi ambayo alimuahidi na akampangia nyumba maeneo ya Tabata. Achia ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matokeo ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr Info JBZ kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.